Rais wa Jamhuri ya Burundi, waheshimiwa ujumbe uliofuatana na Rais wa Jamhuri ya Burundi, waheshimiwa mawaziri wa nchi zote mbili, Burundi na Tanzania, vyombo vya ulinzi na usalama, na ndugu zangu wanahabari, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu waandishi wa habari, kama mnavyofahamu kwamba leo tumempokea Mheshimiwa Evarist Ndayishimiye, Rais wa Jamhuri ya Burundi, ambaye tutakuwa naye hapa nchini hadi tarehe 24 Oktoba, ambapo tarehe 23 atakwenda Zanzibar na tarehe 24 atakuwa jijini Dar es Salaam na baadaye kurejea Burundi. Mara baada ya Mheshimiwa Rais Ndayishimiye kuwasili hapa Dodoma, tulikuwa na mazungumzo ya faragha na baadaye mazungumzo rasmi hapa Ikulu jijini Dodoma. Baadaye mchana atakwenda kutembelea kiwanda cha mbolea kinachojengwa hapa Dodoma, kiwanda cha Intracom, na tutamalizia Dodoma kwa dhifa jioni ya leo. Ndugu zangu waandishi wa habari, ziara ya Mheshimiwa Rais Ndayishimiye ni mwendelezo wa hatua zinazochukuliwa na serikali zetu mbili za kuimarisha uhusiano na ushirikiano katika sekta mbalimbali kwa maslahi ya pande mbili za nchi zetu. Mtakumbuka kuwa tarehe 16-17 Julai mwaka huu nilifanya ziara ya kitaifa nchini Burundi, ambapo pamoja na mambo mengine mimi na mwenyeji wangu Mheshimiwa Ndayishimiye tulitoa maagizo kuhusu masuala mbalimbali ya uhusiano na ushirikiano. Hivyo ziara hii ya Mheshimiwa ndugu yangu Ndayishimiye pamoja na mambo mengine imetuwezesha kufahamu hatua zilizofikiwa katika kutekeleza maagizo tuliyoyatoa wakati ule wa ziara, lakini pia maagizo yaliyotolewa wakati wa ziara aliyofanya Rais Ndayishimiye hapa Tanzania kule Kigoma mwezi Machi mwaka huu. Ndugu waandishi wa habari, wakati wa mazungumzo yangu na Mheshimiwa Rais tulizungumza na kukubaliana masuala mbalimbali ya uhusiano na ushirikiano baina yetu, yakiwemo kwanza uhusiano kati ya Tanzania na Burundi, ambapo nilimueleza Mheshimiwa Rais kwamba Tanzania inaridhishwa na uhusiano mzuri na wa kidugu uliopo kati ya nchi zetu na kusisitiza juu ya umuhimu wa uhusiano huo kuendelezwa. Lakini pia tuliangalia maeneo ambayo bado yana mashaka mashaka ya usalama na tukakubaliana kuyafanyia kazi kwa pamoja. Lakini pia tumeipongeza serikali ya Burundi kwa kuimarisha ulinzi na usalama, kwamba serikali ya Burundi imechukua hatua za kuimarisha hali ya amani na utulivu, ikiwa ni pamoja na hatua zilizozichukua kuimarisha umoja wa kitaifa wa Warundi. Warundi sasa hawazungumzi makabila, wanazungumza kabila moja la Warundi na sio yale ambayo waligaiwa na watawala wao. Nilimueleza kwamba Tanzania inaichukulia Burundi kuwa ni ndugu, rafiki na mshirika wa karibu katika kuhakikisha kwamba eneo la maziwa makuu linakuwa salama, lenye amani na utulivu. Vile vile nilimueleza kwamba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaungana na Jamhuri ya Burundi kulaani matukio ya kigaidi yaliyotokea tarehe 18 na 20 Septemba mwaka huu, yaliyosababisha vifo vya watu 6 na wengine karibu 50 kujeruhiwa pamoja na uharibifu wa mali. Na haya ndio tuliyozungumza na kuona tupange mikakati ya kuyashughulikia. Pia tulipongeza serikali ya Burundi kwa kuimarisha uchumi. Kama mnavyofahamu kwamba kutokana na utulivu ulioko Burundi sasa, uchumi wa Burundi umeendelea kuimarika. Lakini nilimpongeza sana kwa jitihada za kupambana na rushwa. Vile vile nilimpongeza kwa jitihada zinazochukuliwa na serikali katika kufufua na kuimarisha uhusiano Na ushirikiano na nchi wahisani wa jumuiya ya kimataifa kwa maslahi ya nchi ya Burundi. Swala jingine tulilolizungumza ni utekelezaji wa maagizo ya mkutano wa 6 wa tume uliofanyika kule Kigoma. Na kwa upande wa ushirikiano wa kiulinzi na kiusalama, nilimhakikishia Mheshimiwa Rais Ndayishimiye kwa Tanzania itaendelea kushirikiana na Burundi katika kulinda na kuimarisha ulinzi hususan katika mipaka yetu. Lakini tuzungumza pia ushirikiano katika sekta ya ujenzi, ambapo Tanzania na Burundi zilikubaliana kuunganisha mtandao wa reli au reli kati ya Tanzania na Burundi kwa kujenga reli kutoka Uvinza Musongati Gitega, ambapo kilomita 160 ziko upande wa Tanzania na kilomita 80 zipo upande wa Burundi. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pia na yenyewe ilionyesha nia ya kujiunga na mradi huo kwa kuunganisha kipande cha reli kutoka Uvira Burundi hadi Kindu kule DRC. Mwezi Januari mwaka huu, nchi hizi tatu zilisaini hati ya makubaliano na ushirikiano kuhusu mradi huu. Lengo la mradi huu ni kuziwezesha nchi hizi kusafirisha mizigo yao kupitia bandari ya Dar es Salaam, hususan shehena za madini mbalimbali yakiwemo nickel kutoka kwenye mgodi wa Burundi Mining Metallurgy maarufu kama Musongati Nickel, kwenda kwenye bandari ya Dar es Salaam ili aweze kufikishwa au kusafirishwa kwenda kwenye masoko ya kimataifa. Inakadiriwa kwamba kiasi cha tani 150, wastani wa tani 3 hadi 5 milioni kitasafirishwa kupitia reli hiyo tunayozungumza na bandari ya Dar es Salaam. Lakini mwendelezo la hilo, nilimpa taarifa Mheshimiwa Rais kwamba Tanzania tumeshatoa leseni kwa ile kampuni ya Kabanga Nickel, na kwamba kampuni ile mbali na kuchimba nickel watajenga kiwanda cha kuchakata madini hayo, na hivyo hilo pia ni soko kwa serikali ya Burundi kuuza nikeli yake hapo. Kwa upande wa Tanzania, ujenzi wa reli wa kiwango cha kimataifa ya Dar es Salaam, Tabora Isaka Mwanza, Tabora Uvinza Kigoma unaendelea. Ujenzi wa reli hiyo sehemu ya Dar es Salaam Morogoro, kama mnavyojua tumefikia asilimia karibu 91. Morogoro Makutupora tuko vizuri kwenye asilimia 61, na maandalizi ya ujenzi wa vipande vingine Mwanza Isaka 341 kilomita tumeshaanza, lakini vipande vingine kipande cha 3 na cha 4 tunaendelea na juhudi za kupata mwekezaji ili na vyenyewe vijengwe. Wakati wa ziara yangu nchini Burundi tarehe 16-17 Julai mwaka huu, tuliwaelekeza mawaziri wa ujenzi wa Tanzania na Burundi kukutana ili kuona namna ya kupata fedha na kwa pamoja kwa ajili ya ujenzi wa reli niliyoitaja kutoka Uvinza hadi Musongati yenye kilomita 260. Hatua tuliofika ni kwamba tayari wataalamu wa pande zote mbili wamekamilisha tathmini kuhusu uwezo wa nchi hizi mbili kukopa, ili kwa pamoja tuone tunaelekea wapi sasa kupata fedha za mkopo kwa ajili ya ujenzi wa mradi huu. Lakini jingine ni kukamilika kwa mradi huu kutaleta manufaa makubwa kama nilivyoyasema, usafirishaji wa madini, lakini pia bidhaa za Burundi kutoka Burundi kwenda nje, lakini kutoka nje kupita Dar es Salaam na kwenda Burundi. Kulikuwa na ombi pia la Burundi kupatia wa eneo la ujenzi wa bandari kavu pale Kwala Ruvu mkoa wa Pwani na Katosho Kigoma. Tanzania tulishawasilisha rasimu ya mkataba upande wa Burundi, nasi tunasubiri maoni yao ili kazi iendelee, tukubaliane na tuweze kukubaliana kusaini mkataba kwenye hilo. Lakini pia kama mnavyofahamu, Tanzania shirika la bandari lina ofisi yake pale Bujumbura. Kwa hiyo kupitia mazungumzo yangu na Mheshimiwa Rais nimewakaribisha wafanyabiashara wa Burundi kutumia vyema ofisi ya uhusiano ya mamlaka ya Burundi, mamlaka ya bandari iliyoko pale Burundi, ili kupata huduma ya uagiziaji na utumaji wa mizigo kupitia bandari za Tanzania kwa urahisi na kwa ukaribu zaidi. Swala jingine tulilozungumza ni ushirikiano kati ya sekta ya mawasiliano. Wakati wa mazungumzo yetu nilimweleza Mheshimiwa Rais Ndayishimiye kwamba Tanzania imefanya uwekezaji mkubwa kwa kujenga mkongo wa taifa nchini, lakini pia mkongo huu tumeusogeza mpaka pale mpakani na Burundi wameanza kutumia. Tumeruhusu gigabaiti 100 kutumika kwa upande wa Burundi, lakini bado matumizi ni madogo, hivyo tumewataka waongeze jitihada kutumia mkongo huo ili kuifungua Burundi ijulikane, wawekezaji wajue Burundi. Tunajua kwamba Burundi ina mambo mengi, madini mengi, kwa hiyo ni vyema wakatambulika, wakajulikana duniani na wawekezaji wakaenda upande wao. Swala jingine tulilozungumza ni ushirikiano katika sekta ya biashara na uwekezaji, ambapo tumeona kwamba tulianza biashara vizuri, biashara ikapanda mpaka kufikia thamani ya bilioni 200 mwaka 2019, lakini kutokana na maradhi biashara ikaanguka tena. Hivyo tumeweka haja ya kushirikiana na kuangalia vikwazo vilivyopo ukiacha maradhi, ili biashara ipande tena, kwa sababu tumeona kuna kila fursa kuzitumia ili biashara iweze kukua baina ya nchi zetu. Lakini pia tuliwaomba wenzetu wa Burundi kutumia mfumo wa malipo unaotumika Afrika Mashariki kupitia benki zetu ili turahisishe ufanyaji wa biashara. Na katika kikao kile tumewataka magavana, gavana wa Benki Kuu ya Tanzania na gavana wa Benki Kuu ya Burundi, wote wako hapa, wakae wazungumze, waone tutakavyoweza kufanya. Tulizungumzia kiwanda cha Intracom cha mbolea kinachojengwa hapa Dodoma. Nasi Tanzania tumeshukuru sana kwa Burundi kutuletea mwekezaji huyu, na tumeahidi kutoa ushirikiano wote ili kiwanda kile kimalizike mwakani, kianze kuzalisha mbolea ambayo itatumika Tanzania na nyingine itasafirishwa. Lakini katika hatua nyingine, kama mnavyojua, duniani sasa hivi kuna uhaba mkubwa wa mbolea na kwamba mbolea imepanda bei sana. Kwa hiyo nilimtuma waziri wa kilimo kwenda Burundi kuzungumza na wenzao, na rais hapa amenihakikishia kwamba loti ya kwanza ya mbolea kutoka Burundi tutaipokea si siku nyingi zijazo, ili wakulima wetu waanze na mbolea ya kupandia, alafu mbolea nyingine tutaendelea na mazungumzo. Tulizungumza ushirikiano upande wa sekta ya afya, na tuliwaambia wenzetu Burundi kwamba tuna huduma za kibingwa kwa upande wa maradhi ya moyo, lakini pia huduma za upande wa kansa ambazo wanaweza wakazitumia badala ya kupeleka watu wao nje ya nchi, waitumie Tanzania. Lakini pia kwa maradhi mengine tumewaalika watumie nchi yetu. Tumezungumza mahusiano kwenye maradhi ya korona, na tumeona jinsi Burundi walivyochukua hatua nzuri sana za kufanya upimaji kila wiki, na kwa sababu nchi yao ni ndogo, hilo ni rahisi kwao. Wanafanya upimaji kila wiki na wale wanaogundulika wanawatibu mara moja, na kwa hiyo kiwango cha maradhi haya kimepungua sana Burundi. Lakini pia nimewapongeza kwa hatua za kuanza kuchanja watu wao. Nami nikamweleza kwa upande wetu hatua tulizochukua na maendeleo yetu kwenye chanjo. Kwa hiyo tumekubaliana kuongeza ushirikiano pia kwenye eneo hilo. Eneo jingine tumekubaliana kuweka mahusiano makubwa kwenye vyama vyetu vya siasa, vyama vinavyotawala nchi yetu, Chama cha Mapinduzi na chama cha National Council for the Defense of Democracy, CNDD-FDD. Mwisho tuliwashukuru ndugu zetu wa Burundi kwa kufanya ziara hii. Nimemshukuru sana ndugu yangu Evariste kwa kuamua kuja wakati huu. Tumefanya mazungumzo mazuri na tumekubaliana sasa wataalamu wetu, mawaziri wetu na wataalamu waanze kubadilishana ziara kwenda kujadili yale ambayo tumekubaliana na kusukuma utekelezaji wake. Asanteni sana, na sasa nimkaribishe Rais Evarist Ndayishimiye na yeye aseme yale ambayo tulizungumza kwa upande wake. Asante sana, karibu.